Naibu wa Rais William Ruto amemtaka Kalonzo Musyoka kujiunga na kambi ya Hustler, akisema kuwa hakuna manufaa yoyote katika kushirikiana na Raila Odinga. Akizungumza huko Machakos, Ruto amesema Kalonzo amedhoofika zaidi kupitia ubia wake na Raila, huku naye Raila aliyekuwa Kuria akimkashifu Ruto kwa anachodai ni kushindwa na kazi katika muda aliohudumu kama naibu rais.
Naibu wa Rais William Ruto alipeleka msafara wake wa kupigia debe azma yake ya urais katika kaunti ya Machakos. Tofauti zake za kisiasa na kinara wa ODM Raila Odinga zilishamiri katika kampeni yake, ambapo alidai kuwa safari ya Odinga kuwa rais imefikia ukingoni.
Na mimi shida na bwana Kitendawili, nilisukuma yeye mpaka akakuwa prime minister, lakini wakati niligundua huyu mtu apendi Mungu, nikawachana na yeye. Mtu analalamika watu wakitoa sadaka, huyo ni mtu anapenda Mungu kweli? Nikaona hii mtu apendi Mungu, hapana. Mimi nikawachana na yeye, nikawachia Kalonzo. Kalonzo naye amemsukuma mpaka mnaona nywele siku hizi ya Kalonzo imeisha, akisukuma hiyo mtu.
Lakini kinara wa ODM Raila Odinga, ambaye alikuwa amepiga kambi katika kaunti ya Migori, amepuuzilia mbali naibu wa rais, akishikilia kuwa yeye ndiye ataweza kukomboa Wakenya kutoka kwa matatizo yanayowakumba.
ODM leader must disown violence. He cannot continue to give excuses about violence. Violence cannot earn any votes in Kenya anymore.
Katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2013 na 2017, Raila Odinga alipata uungwaji mkono mkubwa katika eneo la Ukambani, hali ambayo Ruto analenga kubadilisha katika uchaguzi mkuu ujao. Siasa za urithi wa Rais Uhuru Kenyatta zinaendelea kushika kasi, huku Raila Odinga na Ruto wakiendelea kujaribu kushawishi viongozi wa muungano wa One Kenya Alliance, akiwemo Kalonzo na Musalia Mudavadi, kujiunga nao kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Vincent Oduor, NTV.